Airbnb ni nini?
Ni lodging tu zimeomoka.
Huku Rumuruti kunazo?
Iko, nasikia ziko lakini sijapata.
You are a big liar.
It is true.
Umetafuta umekosa ama?
Ah, kusikia tu, sijatafuta.
Lying will ruin your goddamn life.
Airbnb ni nini?
Sijui hiyo ni nini.
Sijaielewa.
Sinakaa tu kama lodging but hiyo ni special.
Continue.
Airbnb ni nini?
Sijui. Sijui air bed and blood.
Allah.
I beg your pardon.
Allah. Allah.
Airbnb ni nini?
Airbnb. It is the house una rent mtu miezi moja ama siku moja in terms of akupe cash alipe nyumba yako, in terms of anakuja tu na nguo na iko na microwave, iko na kila kitu. Yeye anakuja tu na nguo na chakula ya kupika, kila kitu iko.
Ni biashara gani zinaendelea huko ndani?
Huko ndani wamalaya kupika chakula wanakulanaga. Hawa watu ni malaya mbaya sana, mimi naogopa.
It is true.
Mimi hata siwezi ingia nyumba inaitwa BNB.
Na Rumuruti ziko?
Rumuruti Kanan.
Hizi lodgings za kisasa ndio zinaitwa Airbnbs. Rumuruti unaona kama kunayo?
Hakuna.
Uongo, uongo. Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna. Hiyo ni uongo hiyo.
Hakuna hata moja.
Hakuna.
Hiyo nimekataa. Hiyo nimekataa. Kata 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 kata.
Na sasa huku ukiwa na mrembo wako utampeleka wapi?
Maybe umfikishe msitu hivyo.
That is a very bad culture. We must move out of that.
Ama umpeleke hadi uende tu place yenye hakuna wasee, bora tu ikuwe tu mbambe tu, story ingine.
Vichakani?
Hadi hiyo ikiwezekana.
Na hii mauaji yenye inaendelea kwa hizi lodgings, uko na maoni yapi kuzihusu?
Sababu ya wasichana, sababu wanaume wataki wasichana.
What are you saying?
Wao walikuwa na mpango wa kando.
What are you saying?
Wanaume?
What is he saying?
Na warembo, sasa mbona warembo ndio wanauliwa?
Iko shida moja, nikikuwa na pesa hataki mimi.
Poverty is the order of the day.
Sasa unajua hizo mauaji huwa kaa ni masherehe tu ndio inafanyanga sana sana. Unajua hakuna vile mnaweza enda tu mko sober minded mjikute kwa hizo ma lodging Airbnb, sijui mwanze kuuana. Hiyo ni madawa tu ndio inasumbua watu, ndio nakuta umeenda pale anza story zao, kuta mauaji imetokea.
Na imechamuka Nairobi.
Rumuruti ziko?
Hakuwezi kosa.
That is a very bad culture.
Ni shughuli gani zinaendelea huko?
Well, I mean, first naona kama probably a place like Rumuruti, I mean, kuna contract kama ya kutengeneza barabara like the Rumuruti Maralal Road, wakati ilikuwa inatengenezwa ita take time mob. So wasee ambao kwa construction industries wanaweza come wana rent hizo place wanatulia. Pia kuna wasee wamekuja kufanya research, maybe UN, United Nations, naweza kuja hapa for some time, maybe 6 months, 3 months. So instead ya kulala kwa lodging na place maybe kuna makelele nini, unaweza rent Airbnb utulie, pia entertainment yako iko guaranteed. So of course pia nimecheki from the recent outcome yenye imetokea, pia imekuwa ni den ya prostitution. Some people might use it wrongly ku commit crime like huwezi jua mtu amekuja kuishi kwa ile base na agenda gani. So kama msee amekuja with the hidden agenda like he is a terrorist na hajaangalia fiti pale, hajaacha ID, maybe identification, anaweza tumia kama place ya kukulia njaro, kipanga rada yake venye ata attack mtaa, pia vile anaweza fanya hizo cult wachinje chinje wasee pale nini nini, hiyo madem aswa ni femicide, hizo kesi za femicide hiyo.
Airbnb za Kenya watu wanalalanga, wanaamka bila vichwa, wengine wamekatakatwa fiti, yani bisection, hiyo bisektomy nilikuwa nasema, hizo ndio vitu hizo happen Airbnb.
What is your take kwa hizi killings zinaendelea kwa Airbnb?
Mimi naona mademu watafute tu job. Ndo asitegemee wanaume.
Sawa sawa. Kisumu kunayo?
Ziko mob. Unajua tu Kisumu, wanaume wa Kisumu.
Who?
Mi nasema kama msichana ameishi kukula fare, sioni haja ya kula fare ya wanaume wengine. Wewe ukishafika huko na ulikuwa umekula fare za watu, hata tu, lakini si poa.
You be mumu.
Sijui hakuna mtu ana haki ya kuua mwingine.
You think say they wise?
Lakini bado acha tu wapungue, watu ni wengi sana Kenya.
Kifua yangu imechemuka, tumbo imechemuka, mata.
Wapungulie tu huko.
Airbnb ni nini?
Airbnb mimi nimeisikia tu recently pale mademu amekuwa akiwa dismembered, sikia akiwa dismembered, kuseparate hiyo mwili nini, but I think it's kind of some private apartment, cottages, mamba, cottage sort of place wasee wanaweza maybe rent, iko na kila kitu, all inclusive, tunaweza sema everything, maybe from wifi, entertainment, the rooms are well kept off, yani ni place unaweza, it's a home away from home probably, but very expensive to rent such kind of apartment.
Continue.
Rumuruti kunazo?
Hapa nimecheck in form of cottage, sijui kama ndo pia zinaitwa BNB.
I wonder.
Airbnb ni nini?
Airbnb. Accommodations with breakfast and bed and breakfast accommodation.
Na Rumuruti ziko?
Haziwezi kosa.
Continue.
Ushaienda?
Hapana.
You are a big liar.
It is true.
Mbona?
Sina reason ya kulala kwa room, niko na kwangu.
Unajua hizo mauaji ambazo zinaendelea kwa lodging, almost kimimi wenyewe mimi naweza isema ni yani sema mostly ni wale wajana ambao wanapenda kupanga mpango wa kando, kwa sababu utaenda ufanye niko lodging na mtu mwenye ambaye si bwana yako.
You're goddamn right.
Ikiendelea hivyo obvious hautaenda kudate mtu na ambao nje, na as long as uko na bwana yako ndani ya nyumba ama bibi yako ndani ya nyumba. Kwa hivyo hautapata ile situation kaa hiyo eti yani like really utakuwa unaogopa. Utakuwa unaogopa, utasema hata nikichukua huyu dem eti niende na mdate hivi kwa lodging ama wapi, anaweza ni mada. Kwa hivyo utakuwa unagwaya.
Makofi.
Sijasikia lodging. Lodging najua ni lodging za kawaida tu, lakini lodging za kisasa, hizi za kisasa hizo ni gani sasa?
Umesikia hii kesi inaendelea ya wanawake wanauliwa kwa lodgings?
Hiyo nasikia.
Maoni yako kuhusu hiyo ni?
Hiyo nayo ni tricky. Si wenyewe si ati ni pabaya, lakini hadi wao si ati wako pazuri wakijipeleka pale. Pale si kupelekwa, wamepelekwa. Siwezi judge mtu. Hapo naweza lean on the fence hivi niseme no one is good, no one is perfect. Unaona, on the other state Julie wetu wako wapi?
Nani yo?
Ni na Jolie.
Joey, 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 Joey. Don't you cry because you got a death sentence.
Oi, Jolie, Jolie. Lakini tuseme hivyo, mwingine yako kazi. Magavana ndo hao wengine akina Obado wako wapi? Set free. Wenyewe kama una pesa, tuseme inakubalika. Pesa ndo wanafuata mademu, itabidi watapatana nayo. Sasa hatuwezi zuia. Ni kitu ilikuwa imehappen tena by the way. Some few years kwa kumehappen kitu kama hiyo wakati akina Obado, si ndio hiyo? Tena ikaendaje mademu karudi tena kwa hii shit.
I wonder.
Lakini hawa wanawake pia naona ni kama ni siku za 40 zimefika. Wamekula wanaume wengi sana. Sasa it's a payback time. Sasa shida ni wamekutana wenye hawakuliwi sasa. Sasa hao ndio wanakulwa.
You be mumu.
Legacy TV.
Amazing content.